Atieno, vile tumefika hapa, hii ndio nyumba umesema tuanzie chini, so ikawe vizuri.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ya, naona, lakini huku ndani tena ikai vile the exact thing yenye ilifaa ikwe.
Na ambao ulikuwa umechagua.
Yeah, but itabidi tutaangalia hizo zingine, lakini haikai vile nilikuwa nimetaka. Yeah, but now si hata nimechoka pia na vita.
Yeah, kweli hatutaki vita tena.
Vita kila saa ya nini? Vita si mzuri. So nenda fungua huko.
Dokta, tuelekeze jamani. Tuelekeze.
Nataka mama akiwa ameangalia kutoka hapa kama ako sawa, ndio tuweze kwenda kwa nyingine.
Tushaona nyumba ishafika hapa sasa, hata kama si kwa sawa, there is nothing much we can do.
Haya, kuja tuingie hivi sasa.
But
Kuna hii room tunaweza fungua tuingie ndani. Sijui kama
But Atieno, you thank God at least umepata ile nyumba ambayo I
Haina handle.
yeah, at least
think hii nyumba imekula pesa mingi kuliko ile ya
sasa hii hizi wamefunga.
Hii haina
kwanza.
hizi zimefungwa.
handle hata.
Eh? At least this one. Unajua pia si kila kitu unalalamika kila kitu.
Haya, twende hivi.
Ni kama ni master bedroom yao, naona imefungwa hii.
Tunaona hata wameweka kifuli.
Hii pia imefungwa.
Sijali, tutapata tu. Ninio.
Ya chini mimi imeishia hivyo. So tunataka tupande juu na uweze kujiangalilia.
Okay.
So kila kitu nitakwambia documents za nyumba utaweza kuzipata na tutaweza kubadilisha kwa majina yako.
Yeah, of course hizo ndio vitu muhimu kwanza. Huwezi kuwa na property bila documents. Wow, let's come this side.
Haya. Wewe mwingie na kujianzia tu kuangalia.
Najua time pia.
Hii nyumba ni kubwa kweli kweli.
Na imekula pesa.
Atieno, mbona uko na haraka hivyo?
Nataka kwenda. Mimi nataka kwenda.
Tuangalie polepole kila kitu yani.
Watu wamenunua mashamba hapa kweli kweli.
Haya, unaona vile nyumba ilikuwa imejengwa? Ha? Haya, kuja sasa tuingie.
Kuna other nini on the other side ama? I think kuna nini huko.
Hiyo tutaangalia, usijali.
Okay.
Yeah.
Haya, wewe utuguide basi.
Haya, kuna hii room ambayo iko hapa, sijui kama itaonekana.
Onekana dokta iko sawa. Nyumba naona bado iko under construction, meaning pesa ya Atieno bado iko.
Na ukiingilia hapa na bado kuna stairs bado za kushuka.
Kuna stairs za hii nyumba ingine.
Haya, kuna hii sasa hapa. Sasa tunataka tuangalie polepole. Uone vile nyumba yako ilitengenezwa na vile kila kitu vile kuko. So hapa ni kutoka.
Kwa balcony.
Nataka kunywa hewa yako safi kidogo tu, umeweka kitu yako hapo.
Atieno, ulikuwa umechagua nyumba kubwa ama walienda waka exaggerate?
Hapana.
Hey, this house is too big. Ama ni familia mzima kabisa.
Haya. Tuende nikuonyeshe zingine bado. Unakaa karumu. Haya. Bado kuna aina hii. Haya, tuingie hivi sasa. Bado hii nyingine. Haya, twende hivi. Haya, kuja uangalie na hii. Ah, bado hii nyingine bado.
Mbona iko na hii balcony pia?
Hii balcony mtakuja kukiangalia tu, usifungue. Nakuja tuangalie na hii. Haya, sasa kuna zingine hapa bado hatujaona. Hii imefungwa.
Mm.
Hey,
Hii ni nyumba ingine bado, lakini sasa hivi wamefunga. Hata ukiona imefungwa. Ah, kuja tuangalie kwa hii.
kule chini ndo hatujapita, doctor. Hapa natumai tulikuwa tumeangalia.
Hii bado nayo ni balcony.
Oh, hii ni side nyingine. Docs hapo nakumbuka aje jameni. Hapa mimi nikiwa mbele napotea kabisa.
Sijali. Haya, twende hivi. Kuna haka karoom kadogo hivi bado.
Hii nyingine. Wow, ajabu. This is another room, doctor. Atieno.
Mm.
Hapa I think pesa yako imeingia hapa mengi sana, sio?
Yeah.
Wow.
Haya, twende nionyeshe ingine bado. Bado hii ni room nyingine bado ilikuwa imejengwa. Sijui kama umecount hizo room zote mami.
Eh.
Kubwa ajabu.
Haya, twende hivi bado. Haya, kuna ingine hapa. Haya, kuja tuangalie hii. Mimi kwani umetembea mpaka umechoka? Usijali. Haya, hii ni room nyingine. Na hii so bado nayo iko na balcony kwenda huko nje.
What is the view?
Haya, sasa tunamalizia kabisa. Haya, John, bado kuna ingine hapa.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Na kuna kanyumba kadogo hivyo lakini
Atieno itakuwa naishi na familia ngapi? Yako, wajukuu, vitukuu.
Kuna biashara bado pia. Hapa watoto wako watakuja kuishi.
Tunaishi sote.
Haya, mami, tumeangalia nyumba na umetazama vile nyumba iko.
Yeah.
So wacha sisi tuteremke sasa chini.
Okay.
Ayubu, mimi sijui kama hii mlango wa chini hapa imefunguliwa. Unaweza kuja kuangalia hii. Hii ni room nyingine ya chini. Na unaona vile iko. Sasa tunapita hivi. Nifuate, nifuate. Ama naenda haraka sana.
I am always curious.
Angalia na hiyo.
Nimetembea hadi nimechoka.
Usijali, leo utatembea.
Doctor.
Twende, twende. Leo ni matembezi. Kuja na ingine.
Mimi mwenyewe nafanya kazi jamani.
Unaona vile nyumba iko? Haya, twende.
Si rahisi.
Ni karumu kingine kadogo hivi. Haya, usafi. Hii bado imefungwa lakini tutapata funguo zake tufungue na tutaweza kuangalia. So Atieno, haya ndio mazuri ambayo nilikuwa nataka kukuonyesha.
Yeah, nimefurahi sana.
Nyumba ni kubwa jana.
Mimi nataka utazame nyumba yako vizuri, uone vile iko. Unaona vile nyumba yako iko? Na kwa sasa hivi umeweza kutembea ndani na umeweza kutazamia kila kitu vile imejengwa, vile room kwa room. Sasa sijui wewe kwa maoni yako ni kivipi ambako ungeweza kuongelea?
Maoni, okay. I thank God for this anyway. And I thank God for you too. Mahali tumefika na nimeanza kufurahi. So bado kuna mambo mengine because this is not the last project.
So we endelea kufanya kazi mpaka everything iwe settled. Nipate hizo documents, nipate hizo vitu zingine. So I think I like it, isipokuwa tu vile nilisema ndani haijakaa vile nilitaka ikue, but again I can't complain. Iko tu sawa. Yeah.
Najua sasa naweza sema kwa yale mema ambao wewe mwenyewe ulikuwa unatarajia sasa hivi umefanya nini? Umeanza kupata. Vile nilikuwa nimesema, huwa sijai badilisha msimamo wangu. Na msimamo wangu ni vile vile na utabaki kuwa pale. Vile umeona nyumba, bado kuna vitu ambazo nitakuonyesha. Bado tunafaa yule mzee ambao mwenye ulikuwa unataka afukuzwe aende. Kuna documents ambazo yeye mwenyewe anafaa kutupatia.
Of course.
So wacha nitawapa utaratibu wa kufuata haya maneno na kila kitu itakuwa sawa. Naona mtoto wako bado, yani yeye anaendelea kutazama nyumba. Hebu tuambie vile we mmekuja na mama na umeangalia nyumba, ni kitu gani ambayo unaweza kosoa hii nyumba?
Umeionaje?
Kukosoa. Maybe nikosoe ndani design, but nyumba ni kubwa. Looks good, I think. Yeah, ni kubwa, ni kubwa sana. Sikuwa na expect tutapata nyumba kubwa hivi.
So umefurahia sana.
Hapa nayo amejaribu, isipokuwa sasa hizo stori za uchawi za kutaka nikufe nini hizo, but this one at least, the first one, no, I didn't like it.
So meaning hela imekuwa ikitumika kwa kujenga nyumba mbili. Nyumba yako ambayo ni bibi wa kwanza kule. Sasa the second wife ambaye ni bibi mdogo, sasa alikuwa ajengewe itwaje? Maskani, nyumba ya malkia. Eh? Na hela zako. But we thank God, doctor has just done it.
Hey, yeah.
We appreciate. Doctor, sijui wale walikuwa na macho wameenda wapi?
Very much. Sijali. Nikiwataka mi naweza sasa hivi.
Okay.
Na unajua sijamalizana na hao bado. Kuna kitu ambayo nataka kuwafanyia na wao wenyewe wafanya nini? Watimize jambo ambalo sisi wenyewe tunataka.